Ucheleweshaji wa malipo kwa hospitali za kibinafsi na bima ya kitaifa ya SHA umeangaziwa kama kizingiti kwa utoaji wa huduma bora za afya. Haya yaliibuka katika hafla ya kutunukiwa kwa hospitali ya Premier kiwango cha juu cha huko Mombasa. Watoa huduma za afya walihimiza serikali kuharakisha malipo ili kuunga mkono utekelezwaji wa huduma ya afya kwa wote, yaani UHC.
Washikadau katika hospitali binafsi za afya wanataka hatua za haraka kuchukuliwa kushughulikia uchelewesho ya fedha ya SHA, wakionya kuwa hali hiyo inaweka shinikizo kwa uendeshaji wa huduma.
William Adlai Foster was a
Wameibua kuwa kuchelewa kwa malipo kunaathiri mtiririko wa fedha huku hospitali ikiendelea kutoa huduma maalum kama matibabu ya saratani na huduma za figo, mpango wa huduma wa afya wa wote.
Of course, there are challenges, and I think they are well documented, especially in terms of delay in reimbursement. I think that's one of the biggest challenges that we are facing. But we are committed as a private healthcare to work with government to provide care to the people within this region. I think that's one of the assurances that you want to give to people, even who seek medical care outside the country, that those services are available here.
Wakisifia jitihada zao nchini, wameelezea kuwa Kenya ina vifaa vya kisasa, hivyo kupunguza haja ya wagonjwa kusafiri nje ya nchi kutafuta matibabu.
Getting level 5 as a hospital means that across the whole hospital, from the security guard all the way to the pharmacy, every touch point has that they can take care of the patient perfectly. They can make sure that that patient is safe. They can make sure that they have a good customer experience. So that's what we are very, very proud of. So this is basically something that is also in line with the UHC agenda. Every Kenyan is supposed to get quality healthcare. Everyone is supposed to get the very best when they go to any hospital. There should be no difference between private and a public hospital.
Aidha, wameiomba serikali kuyapa kipaumbele malipo ya madai yao kutoka kwa bima ya SHA kwa wakati, wakisema kuwa ufadhili wa wakati utakuwa muhimu kuendeleza huduma bora za afya na kufikia malengo za huduma ya afya kote nchini.